Nimeona juzi kwenye mitandao ya kijamii, nadhani hizi zimetrend sana, kila mtu ameona. Nimeona mkurugenzi wa bodi ya nyama au bodi ya, au mifugo nadhani nimeona akilalamika pale, anasema kwamba Mr. Manguruwe alipewa kibali cha nguruwe 49. Mimi kama maoni yangu, mimi kama mdau ambaye nimesoma kama wengine walivyosoma, umempa kibali cha nguruwe 49 au nguruwe 49, ina maana hawazaliani? Kama umepewa kibali Januari mpaka Disemba, unadhani katika nguruwe hawa ambao umenipa 49 hawatazaliana? Mimi nadhani hii haijakaa sawa. Unapompa mtu kibali cha nguruwe 49 na yuko katikati ya pori kama tunavyoona hivi, kuna eka zaidi ya 100 ziko hapa. Nguruwe wanazaliana na nguruwe wameshazaliana, wamekuwa maelfu ya nguruwe. Unapokuja kuona nguruwe kama hawa wamezaliana, wamekuwa wengi, mpongeze. Sidhani itakuwaje, lakini Mheshimiwa Waziri kwa jinsi ninavyomjua mimi, anataka maendeleo ya wafugaji nchini Tanzania, mifugo iwe mingi zaidi, wanaofuga kuku, wanaofuga ng'ombe, wanaofuga nguruwe, wanaofuga wanyama mbalimbali, wanyama wazaliane wawe wengi, lakini sio kuja kumdhoofisha Mr. Manguruwe na kusema kwamba hana kibali cha kufuga nguruwe wengi. Je, hao nguruwe ambao wanazaliana kila siku, kwa mfano hapa kuna dume kubwa, madume mengi makubwa, na nguruwe ni wengi wanampata mimba kila siku. Je, hao nguruwe wanaozaliwa tuwaue? Au nguruwe wanaozaliwa tufanyeje? Au wapewe pitua sizae sasa? Hapana, mimi nadhani kuna namna ya kuweza kumsaidia Mr. Manguruwe ili aendelee kutanuka zaidi, nguruwe wawe wengi zaidi, na maisha yaendelee, na kodi za serikali zilipwe, na kila kitu kiende vizuri kwa utaratibu ambao uko ndani ya wizara yetu ya mifugo. Nampongeza sana Mr. Manguruwe kwa kazi nzuri sana anayoifanya. Mr. Manguruwe ni kijana mwenzetu wa Kitanzania, ni mzawa Mtanzania, amefanya kazi nzuri sana. Mungu amempa maono ya hii biashara kuja kufanya nje ya mji mapolini. Nimefika hapa nimejionea zaidi ya wafanyakazi 130 ambao wapo hapa, huyu yuko kwenye pumba, huyu yuko kwenye nini, hao wako kwenye nini. Wafanyakazi ni wengi na kazi ni nzuri. Manguruwe ni makubwa mno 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 mno. Nguruwe ni wakubwa, sijaona nguruwe ana mita 3 mpaka 4. Huyo ni nguruwe aina yake. Kwa kweli Mr. Manguruwe nampongeza sana. Mimi nadhani kitu kimoja tungeacha figisu na wivu. Kijana kaamua kuja kuwekeza polini kabisa. Tunamfanyia figisu polini, hakuna hata jirani hata nyumba hata moja ambayo iko karibu hapa. Mimi nadhani anahitaji kusaidiwa na kushauriwa na kuletewa wataalamu zaidi ili azidi kujitanua, mifugo ikue vizuri, kila kitu ikue vizuri. Maanake huku ni pesa imewekwa. Ni pesa imewekwa. Mabanda hapa na kule, mabanda yanafika kilomita ngapi? Kuna kila kitu, kuna maji, kuna CCTV kamera. Unaona CCTV kamera zimejaa hapa zote. Hebu angalia kamera. Hebu geuza ile CCTV kamera. Umeona? Wote ni uwekezaji. Kwa hiyo Mr. Manguruwe anatakiwa kutiwa moyo. Mimi kama Mbasha, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na mfanyabiashara, ninampongeza sana Mr. Manguruwe.